Nini kifanyike? Lazima tujazwe Roho Takatifu. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, nisaidie kusoma hapo. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, anzia hapo. Yoeli anatabiri ujio wa Roho Mtakatifu. Watu wa Agano la Kale waliamini juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ni kwa ajili ya watu maalum pekee. Kwa hiyo historia nzima ya Biblia walikuwa wanajua, unapotaja Roho wa Mungu unataja huduma maalum kwa ajili ya makuhani, unataja chombo maalum kwa ajili ya wafalme, unataja chombo maalum kwa ajili ya manabii. Wengine hatukuwa na roho, tuliongozwa kwa mujibu wa sheria. Mungu akaleta ufunuo kwa Yoeli kwamba siku zinakuja ambazo mfumo utabadilika, taratibu zitabadilika. Huyo Roho anayetembea na wakuu, anayetembea na wafalme, anayetembea na manabii atakuwa ni kwa ajili ya wote wenye mwili. Roho atakuwa ni kwa ajili ya wote. Ndio ilikuwa ni kanuni mpya kidogo hiyo, haijazoeleka kwa watu wa zamani zile za Biblia. Huyu nabii vipi? Huenda kwa nabii wa uongo huyu, maana Roho Mungu tunajua anakaga kwa watu, na bila shaka tunakumbuka mtu wa ICC. Hata wakati ule Musa alipokuwa na wale wazee 70, kuna majamaa fulani hayakuja kwenye kambi, yamejibanza mahali fulani, lakini Roho aliposhuka yale mazee kule nyumbani yakajazwa Roho na yenyewe. Wale watu kwa sababu walikuwa wanajua Roho ni maalum kwa viongozi, yakasema mzee Musa, kuna majamaa hawapo hapa na wenyewe wanatabiri kama sisi hapa, wazimishe. Musa anasemaje? Sikilizeni, natamani siku zije Bwana ajaze mkutano wote, watu wote wafunikwe na huyo Roho. Natamani watu wote wajawe Roho, kazi itakuwa nyepesi. Ndio hoja ya Musa, kazi itakuwa rahisi, kazi itakuwa inabebeka. Unajua, kuongoza kanisa halina Roho ni afadhali ukachunge makaburi. Ni afadhali baba mchungaji, nenda kachunge makaburi, maana ukichunga makaburi utanenepa. Wewe ukifika tu makaburini kazi yako ni mwenyepesi tu. Heri wafu wafao katika Bwana na wapate pumziko baada ya taabu zao. Hakuna swali, hakuna nyongeza, unaondoka zako. Chunga watu hawana roho. Ukimaliza kuhubiri hapa, sikiliza challenge, wanaanza ukosoaji. Baba mchungaji pale amekosea introduction. Intro amekosea pale, lakini pia alipokuwa na kazi ya neno, maneno hayakuwa yanaendana na vitendo. Watu wasio na roho ndio tabia yao ilivyo, na ndio maana Musa anasema anatamani mkutano wote wajae roho, maana wakijaa roho wanaongozeka, wakijaa roho wanatawalika, wakijaa roho wanafundishika. Ndio, nirudi kwa Yoeli. Yoeli ametabiri ujio wa roho, lakini Yoeli akatabiri ujio ule utakuwa wa aina gani? Huyo roho atakujaje? Vitu gani vitaambatana na huo ujio wa roho? Ujio wa roho Yoeli anauona, anasema wakati roho anakuja, haya yataambatana na huyo roho. Anasema wana wenu na binti zenu watatabiri. Wow. Wana wenu na binti zenu watatabiri, kitu ambacho hakijazoeleka. Wataanzaje mabinti kutabiri leo? Wataanzaje wana kutabiri leo? Na utabiri anaozungumza hapa anakwenda hatua moja mbele zaidi ya tafsiri tunayoifahamu kwamba kutabiri kusema Bwana majeshi, Bwana majeshi asema. Hapa anakwenda mbali zaidi. Hadi hapa anapohubiri hapa natabiri, sinasema mambo yatakayokuja, nasema mambo yajayo. Anataka kutuambia nini? Kwamba watasimama na kusema kuhusu ujio wa Yesu Kristo ajayo, kutabiri mambo yajayo, kuhubiri mambo yajayo. Wana wenu na binti zenu nao watatabiri, watatoa jumbe za kimasiha kwa nguvu ya huyo Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwenye kanisa hili tunawatia moyo wote wenye wito, ingieni shambani mwa Bwana. Wenye wito, nendeni shambani kwa Bwana. Haijalishi unavaa gauni, unavaa sketi, unavaa suruali, Roho akishashuka anaku Hawezi kubeba mabegi wakaanza huko na huko. Wao wataota ndoto. Ndoto watakazoota hapa sio zile tunazifahamu sisi. Nilikuwa nimelala usiku, nimeota lipunda linanifukuza, limenifukuza, limenifukuza, nikafika kwenye kichaka nikafichama hivi, napo likaniona likanifukuzia. Sio ndoto hizo. Ndoto anazozisema hapa, wazee wanaona Mbeya imelipuka, Mbeya moto umewaka, Mbeya watu wanaokoka, Mbeya watu wanafunguliwa. Tanzania wingu limelipuka, wazee wataona namna Mungu anakwenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Kama kuna wazee hapa, pokea ndoto hizo. Acha ndoto za kizee, acha ndoto zilizozeeka, pokea ndoto za kimbingu. Ndio wazee waliojaa Roho wanaona vijiji visivyofikiwa, wanaona mambo yasiyo. Kuna watu hapa ambao hawana wazo, hana ndoto. Huyu brother aingie kwenye uchungaji, yaani ameshajikatia tamaa mwenyewe. Abeli, Bwana anakuja asubuhi hapa na neno. Nimemuona Mungu akimuita Abeli, akimpeleka kwenye utumishi ambao hatujawahi kuona. Nimemuona Abeli anatumika alipoishia Mwanjoka, ndipo ameshika mwenge yeye. Nikaliona kundi kubwa la Abeli kuliko la Dr. Mwanjoka. Itakuwaje? Sio kazi yetu, lakini Bwana katia neno kwa wazee, wanaiona future ya watu ambao wanakwenda kudaka mingi, hata kama leo hawaonekani kuwa kwenye network hiyo. Huyo ndiye Roho tunasema habari zake. Hizi ndizo ndoto wazee wataota, hizi ndizo ndoto watu watakuwa wanaona kwa wakati ule. Shuka wazee wangu, tuko pamoja. Usituletee ndoto hapa. Nimeota ndoto, huyo sio mke wako, huyo ni pepo shetani.